Je, unajua sifa za familia isiyokuwa na watoto? Zisikilize hapa kwa Diva. Hizi ndo sifa za familia ambayo haina watoto. Sikiliza kwa makini.
Bongo bahati mbaya.
Bongo bahati mbaya, fake life hapa haipo. This is some real life, yes.
Au sio? Bado umependeza. The boss.
This is like a mini sebule.
Mm.
This one ambayo probably handmade.
Okay.
I did all here mi mwenyewe.
Mm. Okay.
Na mtu akija anachagua kukaa hapa au kukaa pale. Siku hizi sebule zinakuwa huku na huku. I don't know wengine kama wanakuwa na sehemu moja, but to me I prefer having different sebule.
Ah, okay. Mimi sebule.
Mini sebule, and I love the wall e-gallery because I love music, na hata kile chumba changu cha kupigia pasi kina like a grand piano, na kuna hii hapa naweza tukaweka vinywaji ukakuletea.
Mm. Mm. Ah, okay.
Yes, inatoka hii.
Mm.
Na yellow and pink is my favorite color.
Mm.
As you see, I do a little bit of mixture and I'm about to do more. Kila baada ya miezi 3 huwa nabadilisha furniture.
Ah, okay.
Wanagawa, nachukua zingine.
Mm.
So I think after 3 months I'm gonna have something different.
Mm.
Ndio maana kila unapokuja unakuta kuna utofauti.
Mm. Nimependa sana. Nimependa.
Karibu.
Mimi sebule.
Mini sebule.
Eh.
And then we have this sebule.
Mm.
Umesikia hiyo? Kila baada ya miezi 3 anabadilisha furniture. Hii ni kutokana kwamba yeye hana watoto. Familia yenye watoto huwa haisubiri hata miezi 3 kubadilisha furniture. Kwa sababu imagine umetoka kwenye furniture shop, umenunua meza yako ya kioo, umefika nyumbani tu, ghafla mtoto ameivunja. You have to go back and buy the new one. So kwa familia ya kishua, swala la kubuy furniture huwa halitegemei miezi 3 kama alivyosema Diva kwamba mimi kila baada ya miezi 3 huwa nabadilisha furniture, nagawa na kuweka mpya. Yeah, kwa sababu huna watoto, you have to fix it 3 months ili kuzichoka zile furniture. Lakini kwa familia zenye watoto, they don't wait for 3 months. Kwa sababu anytime mwana mtoto anaweza akafanya jambo lolote na furniture ikanunuliwa nyingine as long as there is cash. Kwa hiyo Diva, pole sana. Kinachokusumbua kwamba watoto huna. Ungekuwa na watoto usingesema hiyo sentence. Umeona hiyo sentence ni ya kishua sana kwamba kila baada ya miezi 3 unanunua furniture nyingine. No, it's not a big deal, my dear. Ni kwamba you got no kid to do some little bit of their learning process and break this, and destroy that one kwa ili kuweza kununua nyingine. Kwa hiyo yeah, jifariji kwa hiyo ya kubadilisha baada ya miezi 3, lakini kwa familia za kishua zenye watoto kununua furniture hata mara 3 kwa mwaka, mara 4, mara 5, yani hakunaga time limitation kwamba baada ya muda kadhaa nitabadilisha furniture. As long as there is a kids, chochote kitafanyika na mzazi atakwenda kununua furniture nyingine. Na kizuri ni kwamba wale wazazi wanapendaga kile kitu, kwa sababu kinachofanyika ni kwamba ile furniture mtoto anayoharibu huwa wanaihifadhi kuja kumuonyesha baadaye kwamba bana, ulivyokuwa mdogo, ulivyokuwa unajifunza hichi na hichi, uliharibu hichi hapa. So Diva, pole, watoto huna, kwa hiyo lazima ujifariji katika muktadha huo kwamba baada ya miezi 3 mimi lazima nibadilishe furniture. Okay.